Ushindi, halafu tukapige kura. Sijui mnanifahamu vizuri? Tunapewa matokeo kwanza kwamba tushashinda, halafu tunaenda kupiga kura kuthibitisha ushindi wetu. Sina shaka na uwezo, ubinadamu na imani ya mbunge wetu juu ya wananchi wa jimbo la Kojani. Kama kuna wakati mzuri wa kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, wa kumuunga mkono ndugu Hamadi Hassan Chande, ni miaka 5 ijayo ambayo anaenda kumaliza deni na kutudai sisi namna ya kumuunga mkono yeye. Nayasema haya nikiamini kuna sekta ya elimu, kuna sekta ya afya, ya maji, umeme na michezo ambazo yeye tayari anayo misingi ya kumalizia padogo palipobakia. Na uhakika hakuna shehia, kijiji, mtaa ama mkoa katika kisiwa hiki cha Pemba ambacho hakuna alama ya mbunge wa jimbo la Kojani ndugu Hamadi Hassan Chande. Mheshimiwa Chande kama alivyojiaminisha kama ni mtumishi wa umma, anazo ofa za majimbo mbalimbali ya Zanzibar na Tanzania bara ambazo anatakiwa akasimame kama mbunge awatumikie wanajimbo lingine. Nyinyi mko tayari kwa hilo? Mko tayari tutoe mbunge kwa mkopo? Mko tayari tumtoe mbunge kwa mkopo? Mko tayari tumwazime mbunge wa majimbo mengine? Chande oye! Chande anatosha hatoshi? Nataka niendelee kumshukuru mbunge wangu, ameendelea kujibu maombi, mipango ya maeneo mbalimbali ya kimaendeleo inayopangwa na maeneo yenyewe ya jimbo la Kojani. Ikifika kwake, jukumu kubwa lilo kwake yeye ni utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kila eneo la jimbo la Kojani. Hatudaiwi kwenye elimu, hatudaiwi kwenye afya, hatudaiwi kwenye maji, hatudaiwi kwenye umeme, hatudaiwi kwenye michezo. Anayo mambo mengi makubwa leo kayaandaa katika mkutano huu. Si nafasi yangu kusema kwa sababu mengine ni surprise, lakini ninayo imani hakuna mwanamichezo, mwanaelimu, muhitaji wa maji, muhitaji wa afya atakayeondoka hapa leo kanuna, kwa sababu sehemu ya utekelezaji huo ukikaa kwenye uwanja huu unayaona. Tukiangalia lilipotokea jukwaa huku kuna ujenzi wa hospitali ya ghorofa. Mimi nilidhani mheshimiwa mbunge ataanza na madogo madogo kwenda kumalizia makubwa. Kilicho kizuri zaidi, kaanza na ghorofa, atamaliza na yale mengine ya chini, ukarabati na kumalizia ujenzi wa vituo vya afya